Ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umekamilika kwa asilimia 98 na barabara hiyo inatarajiwa kufunguliwa Oktoba mwaka huu na Rais John Magufuli. Mradi wa barabara ya juu Mfugale Flyover chini ya ufadhili wa serikali ya Japani una lengo la kupunguza msongamano wa magari katika makutano ya barabara ya Mandela na Nyerere. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameyasema hayo baada ya kukagua ujenzi wa barabara hiyo.
Na kwa hiyo Dar es Salaam sasa abiria watakuwa wanasafiri katika kipindi kifupi sana, lakini hii pia inapunguza msongamano wa magari yanapotembea, alafu kukwaruzana, kugongana uso kwa uso. Ujenzi huu pia unanusuru, unaondoa kabisa uwezekano wa ajali hizo kutokea.
Ujenzi wa mradi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara unagharimu shilingi bilioni 100 za Kitanzania na unajengwa na kampuni ya Sumitomo Mitsui ya nchini Japani. Mradi huo utawezesha muunganiko wa mfumo wa usafiri jijini Dar es Salaam na ule wa mabasi yaendayo haraka awamu ya pili, tatu na ya nne.